Miundombinu ya umeme, kuna miundombinu ya maji. Tunaona jinsi gani tunavyoiharibu. Ushanifahamu? Kwa maslahi ya mtu mmoja mmoja tunaharibu miundombinu ya Micheweni nzima. Kwa mfano, tunaona miundombinu ule pale wa umeme uko hatarishi. Sasa hivi mvua ikinyesha ule uguzo unaanguka. Ukianguka hatujui nini kitatokezea. Ule ni umeme. Kunaweza kukatokezea shoti ikatupata sote, tukaja tukaulizana kwa maslahi ya mtu huyu mmoja.
Mmoja. Asante.
Tunajionea sasa hivi miundombinu wa maji ule pale. Tushauchimba chimba wote, tushauchimba chimba, tushauchimba chimba mpaka tunauacha mweupe ule pale uko juu. Bado tunaendelea kuchimba kwa maslahi ya mtu huyu mmoja. Naombeni sana ndugu zangu, munalolifanya ni kosa kisheria. Zile ni pesa za serikali, zile ni pesa za walipa kodi mnazotaka kuzihujumu. Mshanifahamu? Zile mnataka kuzihujumu ni pesa za walipa kodi, ambao walipa kodi ndio nyie nyie mnatakiwa muziheshimu. Nawaambieni, popote ambapo pana miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme, achaneni napo.
Salam salam.
Nikija nikiona munaendelea na uchimbaji wa kokoto kwenye miundombinu ya maji au umeme, sirudi nyuma, hatua kali ya kisheria itachukuliwa dhidi yako.
Hapa pa karibu pa Mheshimiwa Shamata.
Hilo naombeni sana, muambianeni, mupeane taarifa, na niko mwangalifu sana. Muda wowote mimi naingia maeneo.
Huku kuja Bweredi no kuja kwa Mheshimiwa.